Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini pia natambua kuwa timu yetu hii ina miaka michache toka imeundwa. Wameundwa 2018, si ndio? Lakini kuna timu toka wengine hamjazaliwa hapa zipo katika nchi hii ya Tanzania. Walishakwenda mashindano ya dunia. Nilikuwa namtania waziri mkuu na Namungo yake, nikamwambia Namungo imeundwa mwaka gani? Akaniambia 2014. Akajisifu, wameanza daraja la kwanza, wakaenda Premier, wakaenda tukajenga kiwanja, wakaenda tukafundisha timu nyingine Kinondoni wapi, wamekuja kusoma kwetu. Nikamwambia lakini hamjaenda mashindano ya dunia. Watoto wangu hawa kesho kutwa wanaenda mashindano ya dunia. Namungo na hao wengine niliosema toka wengine hamjazaliwa wapo Tanzania wazima. Wanabadilishwa tu kila siku, kasajiliwa huyu, kasajiliwa huyu, mapesa ametoka, kapewa huyu, wamekwenda. Bravo watoto wangu, bravo. Na kwa maana hiyo tutaendelea kuwatunza na kuwajengea mazingira ili mtakapokwenda Uturuki basi na kwenyewe mkafanye vizuri. Lakini nipongeze TAF na kamati ile maalumu iliyoundwa. Unajua wakati mwingine tunasema kila kitu ni pesa. Tumeshindwa kufanya, hatuna pesa. Tumeshindwa kufanya, hatuna pesa. Lakini kamati hii wamejitahidi kwa pesa chache walizokuwa wamepewa mwanzo. Wameandaa, wamekwenda, wamefanya. Mwisho kule hali ngumu. Kaambia waziri mkuu, pekua pekua huko, tafuta pahali zichote, nenda nazo kawape watoto wetu wamalizie vizuri ili wanani. Nakushukuru sana waziri mkuu, ulilikamilisha lile, lakini pia ile kazi niliyokupa ya kutupa jicho kwa hawa watoto na mashindano kwa ujumla ili tusipate aibu, uliifanya ipasavyo. Asante sana. Kwa kipekee kabisa sasa niwapongeze wachezaji wenyewe. Tembo, Tembo. Sasa hii mkisema bumi ndio mnanipa moyo mkubwa kweli kweli. Maana najua hiyo buni kishindo kikubwa mtakacho kwenda kukifanya wapi? Uturuki. Naam. Kwa hiyo niwapongeze sana, mmefanya kazi nzuri, mmecheza watoto wangu. Mmecheza, hongereni sana. Mmekonga nyoyo za Watanzania. Lakini pia mmetoa somo kwa Watanzania kwamba msituone tulivyo, we can do it. Mmejituma kwa nguvu sana katika mashindano haya pamoja na mafunzo mliokuwa mkipata kwa walimu wenu, team manager na wengine. Lakini kazi mmeifanya vizuri na mmeweza kuandika historia. Kombe la dunia ni kombe la dunia. Liwe la kucheza bao, liwe la kucheza karata, liwe mpira wenye ulemavu, liwe mpira, mradi kombe la dunia ni kombe la dunia, mmeandika historia. Hakuna waliowahi kwenda huko. Lakini nitumie fursa hii pekee yake nipongeze sana mwanangu Frank Ngailo. Umecheza uwanjani. Asante sana. Mungu akupe nguvu na wengine wote mkafanye vizuri zaidi. Umeonesha ulimwengu kwamba bwana nye tunaweza, na kweli mmeweza. Mafanikio ya vijana wetu hawa Tembo Warriors ni ushuhuda wa utekelezaji kwa upande mwingine wa kazi zetu serikali, lakini tulivyotumwa na chama chetu kwenye ilani yetu. Ukiangalia zile kurasa za michezo zinatuambia tufanye michezo ya watu wenye ulemavu. Tumejitahidi, tumefanya na sura imeonekana. Lakini nataka niseme jitihada hizi hazikuanza sasa hivi kama alivyosema Peter Sarungi. Ni jitihada za muda mrefu na serikali imekuwa ikitia mkono wake. Kwa hiyo tuwapongeze wote walioshiriki katika kuikuza na kuilea na kuipa moyo timu hii mpaka leo wakaweza kufanya haya yaliyotokea na tunayojipongeza leo hapa. Hata hivyo, mafanikio ya vijana wetu hawa Tembo Warriors kwenda Uturuki na kucheza vizuri yatategemea maandalizi. Nilikuwa namuuliza Juma Kidevu, mnakaa wapi? Akasema tulikuwa kwenye kambi na nini. Sasa hivi anasema du, sijui, kwa sababu wengine pale wametoka mikoani, wengine wametoka wapi. Kwa hiyo sasa ukiangalia kama hiyo, wakitawanyika, mashindano ya dunia yanaanza mwezi wa 10 mwakani. Tukiwatawanya sasa hivi mapema, tutawavuta mwakani labda mwezi wa 6, mwezi wa ngapi, kuja kuwaunganisha tena, na tulishawaacha wakaenda walikokwenda, lakini wengine huko wanakokwenda hakuna timu hizi, wanafanya labda na mipira timu zile nyingine mchanganyiko kidogo, zile techniques watakuwa wanaziacha. Tutakuja kuanza upya. Sijui kuna vizingiti gani hapo katikati, pengine wengine wako shule, sijui. Lakini nataka nilitupe kwenu wizara, muone njia ambayo mtafanya hawa vijana wasiende kusahau mafanikio yao, wasiende kusahau level waliofikia, wakaendelezwe kiasi kwamba wakienda kule wawe wanakwenda kamili kamili. Watahitaji mechi za kucheza za majaribio hapo katikati, watahitaji nini? Hawatakaa tu nyumbani alafu mwaite mwezi wa 9 wa 10 twendeni Tunisia, wakaenda wakafanya vizuri, hawatafanya. Kwa hiyo wizara, angalieni nini mnachoweza kufanya ili kuifanya timu yetu hii iandaliwe vizuri sana huko mbele tunakokwenda. Natambua kwamba ushiriki wa vijana wetu mwakani utahitaji fedha nyingi, na sijui katibu mkuu au waziri amelisema, hakulisema open, sema tumeshafanya review ya bajeti yetu kwa midterm na huko mbele. Kwa hiyo tunaelewa kwamba fedha itahitajika kwenye matayarisho, na sio timu hii tu, lakini timu nyingi, na kwamba jukumu lenu sasa na mwelekeo wenu sasa wizara mmeuwekeza vizuri sana kwenye michezo. Michezo, sanaa, utamaduni wetu mmezama pale ndani. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa wizara hii kuwa na fedha kiasi zitakazowezesha hiyo kazi ifanyike. Serikali tunalibeba, mimi na waziri mkuu tuko hapa, tutakwenda kufikiria jinsi ya kufanya na vipi mpate hizo fedha. Peter Sarungi ameomba ulezi, rais awe mlezi wa timu. Sasa mwanangu wewe, rais ana mambo mengi ya kufanya, na nikiwaambia mimi nitakuwa mlezi wenu kila siku mtakuwa hapa mlangoni kwangu getini hapa. Kwa hiyo nitawapangia mlezi atakayewalea vizuri sana. Ndugu zangu, wanangu, leo si siku ya hotuba ndefu. Nimewaita tuje tupongezane kwa kazi nzuri mlioifanya, na wengi walinitangulia kuwapongeza nami nawapongeza. Lakini niseme mafanikio haya yasikutieni kwamba ndio sisi. Nendeni kafanyeni kama mnaanza sasa, mkijua kwamba mnakwenda kupeperusha bendera ya nchi mwakani katika mataifa ya kigeni kule. Nilikuwa nasoma magazeti wakati mnacheza hapa, mkishinda jinsi mlivyokuwa mkishangilia, na mlishangilia na mkapata washangiliaji kwa sababu mko nyumbani. Mnakokwenda kule ni ugenini, na imani yangu mtatayarishwa vizuri pia, kwa sababu hilo ni jambo jingine la kucheza ugenini, lina saikolojia yake. Mtatayarishwa vizuri. Ninachotaka kuambia, nyumbani au ugenini, kazi yenu ni kupeperusha bendera ya Tanzania kama mlivyoipeperusha. Kwa hiyo nendeni, jipangeni. Mimi mama yenu niko pamoja nanyi, nitawapa mlezi mzuri, mwende mkafanye vizuri kule mnakokwenda. Baada ya kusema hayo, ni muombe Mungu awabariki, awape nguvu na uwezo muweze kufanya makubwa zaidi ya tunayoyasherehekea leo.
Lakini pia Mungu abariki nchi yetu, awabariki wanamichezo wote wa Tanzania, bila shaka na wizara yao. Wakibarikiwa na michezo, wizara na mashirikisho yasibarikiwe, hakuna michezo, si ndio? Kwa hiyo Mungu atubariki wote, na nawashukuru, asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, kaendelezeni kazi vijana. Asanteni sana. Karibuni, ratiba nyingine zifuate. Nadhani ofisi yangu imewatayarishia vijana kijinauli kidogo pamoja na viongozi wao kama kawaida yetu. Kwa kijinauli kitatolewa baadaye kidogo kwa ajili ya vijana na viongozi wao. Asanteni sana.